Wiki moja tayari imeshapita tangia ndege ianguke. Njaa imewatawala wajomba, wanakubaliana wale mili wenzao ambao tayari wameshafariki. Mjadala unakuwa ni mzito sana, ila njaa nayo inawanyosha wajomba. Wanakula kamba za viatu na nguo, ila wanasema hapana, wakaona sio kesi, la sivyo watakufa. Wakaanza kula nyama za wenzao. Kuna stori gani hapa? Hii movie inaeleza historia kweli kabisa, nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukitaka tucheke kupitia WhatsApp na Telegram namba zetu hizo hapo juu. Mimi ni Dula Kid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza mwaka 1972 Oktoba 13 na unaonyesha wachezaji wa rugby wa timu ya Old Christian ya huko Uruguay wanasafiri kwenda kwenye mechi yao huko Chile. Wajomba wengi hii ndo mara ya kwanza kupanda ndege, wanabeba na familia zao kabisa ili zikawashangilie. Wajomba wanapokaribia milima ya Andes ambayo inatenganisha Chile na Argentina, ndege ikaanza kusheki kwani upepo ni mkali sana, na mzigo kadri unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Rubani anafosi chombo kupasua kwenye huu upepo mkali. Wajomba wako na jua kali, kisha kilichofuata ndege ikadondoka na kukatika nusu. Mchezaji mmoja alikuwa nyuma akadondoka na kipande cha nyuma, na walio mbele wakadondokea kwenye snow sehemu nyingine kabisa tofauti na kile kipande cha nyuma. Katika hili tukio watu wanajigonga na kufariki, wengine wanaumia vibaya sana. Waliopona wakawa wanajaribu kuwasaidia wenzao, wengine wanaangalia rubani kama bado ni mzima, ila wanamkuta ameshakata moto. Wanajaribu kupiga simu ya kuomba msaada, ila ngoma haifanyi kazi. Usiku nao unafika, baridi nalo ni kali mno. Wajomba ndani ya ndege wanajifunika na mabegi na mili ya watu ambao tayari wameshafariki. Vilio navyo vinawatawala. Asubuhi inapofika wanakuta wengine wamefariki kutokana na baridi kali. Jua nalo limeshatoka. Wanaangalia hili eneo ambalo wapo, wanaona barafu tu na milima mirefu. Wajomba wanatoa siti nje ili kuweka space kwenye ndege, baadaye walale vizuri. Wanatoa majeruhi wote ili wapigwe na jua. Wanakagua mabegi kama yatakuwa na kitu ambacho kitawasaidia. Pia miili ya watu ambao wamefariki wanaweka mbali na ndege na kuifukia na barafu ili wasiharibike, in case wakipata msaada waondoke nao. Siku ya kwanza tu miili ipo 11 ukijumlisha na yule ambaye alidondoka na kipande cha ndege cha nyuma. Na baada ya hizi kazi wajomba wanapiga diko, ila wanakula kidogo sana, kwani hawajui watakaa hapa mpaka lini. Wanasikia mlio wa ndege ikiwa inapita juu, wajomba wanapiga kelele za kuomba msaada, ila hawakuonekana. Sasa usiku umeshaingia, wanatumia nguo ambazo zilikuwa kwenye mabegi, mablangeti na mabegi yenyewe kufunika matundu katika hii ndege ili baridi ipungue. Na kweli kabisa wajomba wana survive usiku huu. Nando naye ndo anaamka asubuhi tangia azimie ndege ilivyoanguka. Wanamweleza kilichotokea, ila hali bado ni tete kwa mwamba. Pia dada yake hali yake naye ni mbaya, anauliza kuhusu mama yake, ila wajomba wanaambia mama yake ameshafariki. Mzee baba analia sana huku akimkumbuka baba yake ambaye amemwacha, hivyo na yeye angekuja naye pengine jambo lingemtokea na yeye. Baada hapa wanatumia bati ili kuyeyusha barafu wapate maji ya kunywa. Wanatumia mabegi kutengeneza alama ya X wakiamini wanaweza kuonekana na ndege ambayo itapita juu. Na hata ikuchukua muda sana ndege ikapita. Wajomba wakijaribu kutengeneza reflection kwa kutumia kioo, ndege iko nje ishara fulani hivi kama imewaona. Wajomba wakafurahia sana wakijua huenda wanaweza kupata msaada. Kesho yake wanasikia tena mlio wa ndege, huu unaonekana upo mbali, ikimaanisha kuna watu ambao wanawatafuta, lakini wanatafuta sehemu tofauti na wao walipo. Sasa siku 10 tayari zimeshapita, wajomba bado hawajapata msaada wote. Njaa nayo ni kali, na huku hakuna miti wala wanyama. Wajomba wana plani wale nyama za wenzao ambao tayari wameshafariki. Wanajadiliana hili swala ila wanagoma, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda njaa inazidi kwa kali. Wajomba wanamakula nguo na kamba za viatu, wanatafuna hadi sigara. Hii inasababisha mikojo yao kuwa meusi. Dadake na Nando naye anafariki. Koko yeye akaona atoboi kabisa, hivyo akaamua kuandika barua kwa ajili ya familia yake akueleza juu ya kilichomkuta. Usiku wake upepo kwa mkali sana, ila wajomba wakasurvive ndani ya ndege. Siku ya 21 ilipofika, wamba wakawa wamechoka na njaa, wakaruhusu wenzao wale nyama zao wakifa. Kisha baada hapo wakatoka nje na kuanza kula nyama za wenzao ambao tayari wamefariki. Lakini katika hili tukio watu watano wao wanagoma kula. Maisha nayo yanazidi kwenda, wamba wanakula nyama za binadamu huku wakizianika kabisa kwenye jua. Sasa kuna begi ambalo wanalipata, wanalifungua, wanakuta kuna redio, wanatengeneza antena ya kizushi, ngoma inawaka. Sasa wanasikia kwenye taarifa ya habari inasema kwamba wameshawatafuta sana bila kuwapata, hivyo wanaacha kuwatafuta. Wajomba wanalia sana na matumaini yao yote ya kuishi yanawaishia. Wamba watatu wanaplani kwenda kukitafuta kile kipande cha ndege ambacho kilianguka ili wachukue betri waje waunganishe na radio call, pengine wakipiga wanaweza wakasaidiwa. Safari inaanza, jua linazama, wajomba wanalala kwenye mawe. Asubuhi inapofika wanaamka wakiwa wazima, lakini wamefunikwa na barafu. Hali zao nazo ni mbaya, hivyo wanaamua kurudi. Maisha yanasonga, wale waliogoma kula nyama za binadamu nao wanaanza kula. Siku ya 17 wajomba wapo ndani ya ndege wanapiga stori mbili tatu. Upepo mkali ambao umeandamana na barafu ukawapitia ikifunika ndege. Wale waliobakia kwa juu wanatoka nje, wanakuta hali inazidi kuwa tete, barafu inazidi kuwa nyingi mno. Wanafukua wenzao, wanatumia mkojo ili kuyeyusha barafu. Wajomba wanapambana sana.
Na wote wanafanikiwa kutoka, kasoro mwanamke mmoja hivi ambaye alifunikwa chini sana, yeye anafariki. Na wakiwa bado hawajahema vizuri, likaja barafu kubwa sana likofunika tena hapa, wengine wakafariki. Wajomba wakatengeneza tundu ili wapate hewa. Maombi nayo wanazidi kuyapiga kwa wingi. Siku ya 18 na leo hii ni siku ya pili, wajomba wakiwa wamefukiwa na barafu, njaa nayo inawaandama. Wamba wakaona sio kesi, wakala nyama za wenzao ambao wamefariki, lakini hii inawauma zaidi, kwani hao wanawajua vizuri na walikuwa nao muda sio mrefu. Wamba wanapambana sana huku chini. Siku 21 wanafanikiwa kutoka nje ya ndege ambayo ilikuwa imefunikwa na barafu, ila Numa alijikata na bati mguuni. Wajomba wanacheza kwa kufurahia, wanafukua ile ndege. Sasa wanawaza waende wakatafuta kile kipande cha nyuma cha ndege ili wapate betri ije wasaidie, lakini katika story wanakubaliana kwamba watulie. Ni siku 34 sasa, wale walioumia wanafariki, Koko naye anakufa. Wanamkuta na ile barua ambayo aliandika kwa ajili ya familia yake. Wajomba wanaichukua na kuitunza. Siku 36 hali ya hewa inaanza kuwa nzuri. Roberto, Nando, Tintin na Nauma wanavaa nguo nzito na kwenda kutafuta kile kipande cha nyuma cha ndege. Safari inakolea. Nauma anasikia kizunguzungu na kudondoka. Wanamwangalia, wanakuta kidonda chake kimezidi kuwa infected. Wanamwambia mjomba arudi. Mjomba anarudi na anafanikiwa kufika pale kwenye ndege na anazimia kwa muda. Anapokuja kuamka anakuta wagonjwa wengine nao wamekata moto. Sasa wale ambao wanaenda kutafuta kipande cha ndege wanafanikiwa kukipata, wanachukua nguo, sigara, chocolate na betri. Wanarudi na kuiconnect ile betri na radio call, na kweli kabisa ngoma ikafanya kazi, ila shida ni kwamba simu haipokelewi. Siku zinazidi kwenda, wamba wanazidi kuchoka, Numa hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Siku ya 51 wajomba wanasikiliza redio na wanasema kwamba kimetumwa kikosi cha anga ili kiendelee kuwatafuta. Numa anaambia rafiki zake akifa basi wala nyama zake, na kesho yake asubuhi na mapema mjomba akafariki. Roberto, Nando na Tintin wanaenda tena kutafuta msaada, pengine kuna watu huku karibu. Wajomba wanapitia changamoto mbalimbali na kutembea masafa marefu, wanakuta mto wa maji masafi na kwa pembeni wanaona mwamba mmoja hivi yupo kwenye farasi anaangalia. Wajomba wanampungia, wanajaribu kumwambia kitu, ila mjomba asikii, kwani maji yanapiga kelele. Anatupia kalamu na karatasi, wajomba wanaandika ese ya kujieleza, kisha wanamrusha tena. Jamaa anapa ujumbe kikosi cha anga, kisha baada ya hapo anapa chakula kina Roberto. Waandishi wa habari nao wanaibuka. Wamba walibaki kwenye ndege wanasikia kwenye redio wenzao wamepata msaada na wanakuja kuwasaidia very soon, hivyo na wao wakaanza kujiandaa. Helikopta zikamchukua Roberto na wenzake kwenda kuwasaidia wenzao. Siku ya 71 wamba ndio wakolewa. Wajomba wanalia sana kwa furaha, na katika huu mkasa watu 16 ndio walopona. Hii ni historia kweli kabisa. Chuma kipo tayari kukusubiria wewe tu kwenye group letu la movie. Jiunge group letu la Telegram kwa shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima. Namba zetu hizo hapo juu, tucheki kupitia WhatsApp na Telegram. Pia nikwambie kitu kimoja, kama una plani kuanza biashara kuuza mashati, basi Marekani Enterprises ndio suluhisho lako. Fanya kuwacheka, unauza mashati makali, alafu bei zao ni kitonga sana. Hapo pale Kariakoo, namba zao hizo hapo juu. Ila kama hii ndio mara yako ya kwanza kukutana na hii channel, basi haujachelewa. Bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu ninapozipandisha. Mimi ni Dulkid, asante.